Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na Zari the Boss Lady bwana.
Mwanadada.
Karudi kutoka Zimbabwe na sasa hivi tunavyozungumza yupo kwake nchini South Africa.
Ya, unajua nahisi alienda alafu alikuwa ametarget kwamba ikifika Jumatatu nirudi kwenye shughuli zangu za kila siku. Kwa maana yake alienda kule ilikuwa kama Ijumaa kama tujakosea, ilikuwa ni Ijumaa, kwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili akawa kama hajafika leo basi ni jana usiku. Akawa ametia timu nyumbani ili Jumatatu amkie na shughuli zake za kila siku.
Ametoka kumpa pole bwana rafiki yake bwana unajua.
Yule Zozo.
Zozo.
Kwa sababu
Japokuwa Karima Story anasema kwamba da, se ulikuwa umeenda kumpa pole au mlikuwa umeenda kula bata?
Tukasema kwamba inaweza kawa ni amri au sheria aliyokuwa ameacha marehemu kwamba mimi kwa msiba wangu, kwa sababu tunaweza kuona hadi mashampeni, tunaweza kuona watu wamevaa dress code nyeupe, kwa maana yake walikuwa wameshajiwekea hadi na nguo za kuvaa. Alikuwa ameshawaambia mara vinywaji, mashampeni wanamwaga vitu kama vile. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kiukweli, ni msiba lakini ni furaha kwa sababu nasema kwamba msiba ni sherehe. Kuna sherehe ya kuzaliwa, ya ndoa na ya kufa. Kwa vyote zile Kuna sherehe tatu.
Ah, ndio maana wanitaka sherehe. Kwa hiyo maana ukifa ni sherehe kwa wewe au waliobaki.
Pia yeah. Waliobaki inabidi mfurahie. Kama mliweza kufurahia wakati wa ujio wake kiwa anazaliwa, basi hata siku atakapoacha mfurahie pia vile vile,
Kwa sababu anarudi alipotoka.
Alipotoka. Ukilia, hata maandiko matakatifu yanatuzuia kulia. Ukilia maana yake unakufuru alicho maamuzi ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Inakuwa sio vizuri. Umeona? Kwa hiyo alikuwa ameenda kule, amekaa hizo siku ngapi, ameburudika, ameweza kuona kilichotokea, amepelekwa mpaka sehemu husika ambapo tukio lilifanyika, lilipotokea kwamba hapa hivi ndo alipata ajali.
Karima Story anasema kwamba licha ya kupelekwa marehemu alipofia, lakini Zari bado bata ni mwendo mdundo.
Akarudi. Anaendelea kula bata, analia, anafutiwa machozi kwa dola. Kawaida sana kwa sababu watu wazitafuta bana. Hata unaweza kutafuta pesa ukaweka sheria yako kwamba mimi siku nikifa mnifanyie moja mbili tatu.
Ukiwa maskini wa juu ni bangi zinamsumbua.
Sumbua.
Maisha magumu yanamsumbua.
Unaweza kuongea hivyo mimi nikitaka Huyu jamaa vipi bangi, mabangi nimeshawaambia simkutaga na mtoto yule kwa fulani yule mvuta bangi.
Wanasema unataka kujinyonga wewe.
Kwa hiyo siku ameshaanza kuvuta bangi. Sasa anasema tusilie au tufutie machozi hela, hizo hela anatoa wapi?
Yaani hata yani uwezo ukasema eti mfutie machozi hela, wewe sasa huna hela. Yaani utakako kuweka tu kasheria kokote, bwana mimi siku nikifariki naombeni mfanye hivi na fanye hivi.
Fanya hivi.
Ila kama hauna uwezo sasa wa kifedha, wanaanza kuhisi labda unataka kujinyonga.
Mawazo yanakupeleka mbali sana.
Umaskini
Au anaanza bangi imeweza kumsumbua, zimeshaanza kumpanda kichwani. Kwa vitu kama vile vinakuwa sio.
Zari bwana amerudi na ameweza kuposti video ambayo inaonesha kasharudi. Hebu tutazame hapo video akiwa anatembea kwa njonjo kweli kweli, kama ambavyo unamuona hapo anatembea kwa njonjo kweli kweli. So baada ya hapo design kama hapa manake ni ilikuwa ni asubuhi eh?
Ilikuwa ni asubuhi.
Kwa sababu sasa hivi inaonekana masaa kama sasa hivi saa 11, masaa 7 yamepita.
Kwa maana yake ni asubuhi kwa labda anaenda kwenye akti zake zingine. Boss lady mwenyewe
Akiwa South Africa bwana mkali mzuri.
Anakuwa mrembo, sio unajua
Dara kuru unaona upo wa kutosha.
Kale anasema kwamba akiwa South na akienda Dubai anabadilika.
WOWOWO.
Anaonekana ni mdada mzuri sana. Yaani anakuwa na tofauti akija Bongo. Bongo unajua kazi yao ni kuzoom. Yaani akishaona hivyo anasogeza, wanazoom afu anapiga picha, afu picha inatumwa. Sasa kwa mfano ule mkono ule wa Zari ulikuwa umezoom, yaani mtu ameizoom akamtumia mtu na yule mtu naye anaizoom anajikuta mkono unaonekana mkubwa umejaa kwenye screen hivi. Anasema Zari ameshakuwa mnene hivi. Kumbe ni wa kawaida sana kwa sababu tu baada ya kumuona live. Kawaida sana.
Yeah, sema unena nao.
Ni mnene lakini sio kwamba tuna tuseme ni mnene kiasi fulani, mkubwa kabisa kanenepa sana, ni wa kawaida. Sio mnene ule wa kutisha.
Naonekana WOWOWO bwana lipo la kutosha bwana.
Yeah, of course, kajaliwa bana. Unajua toka zamani na watu kaanza nani Mange Kimambi akisema kwamba kafanya inaitwa BBL.
Amefanya surgery. BBL.
Kwa maana yake katakuwa nalo lilo ni lake.
Anasema na hapo Na hapo nanili atakonda.
Akija sasa atakonda.
Lakini mbona sasa Mange Kimambi
Alafu aligeuka pale siku alipokuambia mbona usema kwamba mara ya kwanza utuambia kwamba amefanya surgery si nini atakonda. Akasema yeye atakonda. Lakini bado akapost kama umenenepa. Alafu tena alipoambiwa akamsema atapungua kwa sababu kufanya jamani wanajua wao jamani sisi hatujui.
Sisi na watazamaji tunaona Zari analilingia kweli kweli.
Yeah. Ya, sila kwake ndugu yangu.
La kwake sasa akazime. Hapana, la kwake lazima ajivunie kwamba mimi bwana nimejaliwa nipo hivi, lakini japo wengine wanasema kama ni la surgery. Sasa tujue kama ni la surgery kweli au ni la kwake kweli. Sisi hatuhusu yale, kwa sababu tukisema kama tunaweza kupekechua sana inaonekana nyie wakaka wa Mbeya nyie mnaongea hadi vitu viweza kueleza la kwake au sio la kwake. Kwa hiyo inakuwa sisi tunabidi tuishie njiani. Sisi tunaamini kwamba Zari kabarikiwa,
Na Mange Kimambi pia tunamwamini kwa sababu alisema amefanya nani surgery.
Alisema kwamba amefanya surgery na wakasema ni BBL huko London si zinafanyika, Marekani zinafanyika sana, si ni nini vitu kama vile kwamba wamekosea kuliweka mahali pake, limepanda juu kama breki wa ndege. Sasa yani nasema jamani, mbona mambo mazito sana? Yaani mtu anajua mpaka kila hapo kwa takiwa likae sehemu fulani. Alafu leo ngivu ni mdada mwenzie kwamba ili lilikuwa takiwa lishuke sehemu fulani. Mbona kuna wengine kutembea kutoka kuna mtu ana mashape tofauti tofauti. Mwingine ana shape limekaa hivi, mwingine hivi, mwingine limeshuka, limenenepa. Yaani kila mtu ana umbo lake. Sasa Zari yenyewe limepanda juu. Wanakwambia ni breki kama breki za feni. Za feri.
Feri.
Za pantoni.
Pantoni.
Za meli. Boti. Majina Ziko juu juu, pia kule kule juu.
Mpaka ziko juu juu.
Dereva anakuwa juu kabisa kule, alafu nyinyi mko chini chini. Sasa ziko juu kama woya ndugu yetu, shemeji yetu.
Akikusikia mimi si
Hatari sana, atanitafuta kila sehemu, lakini mimi sipatikani. Ni ngumu kupatikana, lakini tunamuongelea.
Kwamba ni
Maana kazi yake ni kuwatafuta anayemuongelea vibaya na anapigwa pini.
Lakini sasa tumuongelee vibaya.
Sisi tumuongelee vibaya.
Sisi tunawakilisha kitu ambacho wanakisema watu.
Na sisi kwanza yule mbona yule mzuri. Sisi tunawapinga wale ambao wanasema kwamba mbona amekaa hivi, wasema mbona yuko hivi jamani.
Kwa sababu tunajaribu kusema kwamba Mange Kimambi alisema amefanya surgery atakonda. Kanenepa.
Lakini kanenepa. Na hiyo kwa maana yake anaonekana Mange Kimambi muongo.
Muongo.
Kwa sababu aliwaahidi kwamba na atakonda hapo. Kaja Bongo ndio kusema kanenepa, na yeye mwenyewe akasema kwamba mkono mmoja ni sana mapaja yangu mawili. Akasema jamani
Yametoka wapi tena wakati ulisema anakonda?
Unasema anakonda afu leo tena umebadilika. Lakini ndio hivyo, ndio maisha mastaa. Maisha ya watu maarufu ndio yalivyo. Hauwezi ukaingilia sana ndugu yangu unapotea. Inabidi tuishi nao hivyo hivyo.
Kama ukifuatilia sana mwisho wa siku unayuka mwenyewe.
Unapoteza. Nani Tanasha alisema kwamba ukiamini vitu vile vya uongo, ukiwa na knowledge ya uongo uongo ya uongo, Maanake ni hatari sana kuliko kuwa mjinga.
False knowledge.
Yaani ni mbaya sana katika maisha yako kuliko kuwa mjinga.
Kwa bora uwe mjinga.
Bora uwe mjinga kuliko kujaza vitu ambavyo ni vya uongo kichwani.
Kuna wanawake wanasema kwamba da mastaa bwana, tukiangalia kwenye TV yani unaanza kusema mimi Mungu Nimekosea nini Mungu?
Nimekosea nini? Mbona mimi umbo langu liko hivi? Sieleweki, yani mwili kama pipa. Vipi mimi? Kumbe wewe ndo mzuri.
Zari alipokuja akasema ah, kumbe tuko nao mle mle.
Kumbe sisi tunajishtukia tunaona kumbe mdada mbona Insta wazuri. Unajua Insta ni hatari. Simu filter nini kila kitu ni uongo uongo, alafu kuja kusamia live. Akija akaja atakabisha audio ukamfukuza, asema nani mimi si fulani, sema ndio wewe. Nashangaa kabisa, kumbe nguvu ya simu, filter, manini, ma editing ya kutosha, mtoto anabadilika anakuwa na sura nyingine. Kwa hiyo Zari yeye yuko hivyo na alikuwa anaenda kazini. Na shape lake kama hilo kapendeza. Anaendelea ku approve kwamba Tanzania mimi niko hivi na shape langu.
E bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.